Yali less than 2 hours. Mingi basukuma liloba lila khunene khungaka hii.
Kwa majina naitwa Michael Asochi aka kijana mdogo, mkazi wa Vihiga, eneo bunge la Luanda Sub County, ward yangu Luanda South. Issue ni hii barabara ya Maseno to Kombewa. Hii barabara wametudanganya kwa muda mrefu sana. Kama juzi niliona ripoti wakasema wamelipa huu contractor amalize hii barabara, na hii barabara bado hajamaliza. Naona tu trakta moja ndio imekuja hapo, wanacheza, kunaona wanachota mchanga pale, wanaenda kuunda nao matifuali. Sasa sijui kama barabara inaendelea ama iko. Kwa hivyo naomba serikali waangalie barabara, tunawapatia notice kwa sababu sisi kama wakazi wa Luanda nataka hii barabara imalizike ama tutachukua action nyingine.
Jina naitwa Nicholas Otieno bracket Akemfesto kutoka Ekwanda County. Tumelia sana barabara yetu ya kutoka Kombewa mpaka Maseno Road. Tumehangaika hata tunaogopa kubeba abiria tukielekeza Maseno. Sasa sisi Luanda tu peke yake ndio tunaenda. Sasa tungependelea hivi kulingana venye tulielezwa barabara inatengenezwa soonly. Tafadhali tunaomba serikali ituokoe ikiwezekana, tafadhali. Asanteni.
Kwa majina naitwa Emmanuel Nyangeri kutoka Luanda Sub County, Luanda South Ward. Hii njia tunaumia sana, hata si kama watu wa bodaboda, tukilala mbavu zinatuuma. Sasa tulikuwa sisi tunaomba serikali itusukumie hii njia imalizwe, sababu tunaona huu contractor anafanya mchezo.
Kwa majina ni Tom Otieno, chairman wa Luanda South Ward Bodaboda. Nashukuru sana tangu Mheshimiwa Ruto kuje hapo Ekwanda akasema kwamba hii barabara itatengenezwa kwa haraka. Tumeona juzi notice ilitoka kutoka kwa serikali kuu ya kwamba hii barabara contractor aingie kwa site within 10 days iwe ameanza. Ndiye ameanza kufanya kazi, lakini ako tu na tingatinga moja, excavator na tipa moja. Kazi yake saa hii ni kutoa tu mchanga katika kando kando ya barabara, lakini barabara yenyewe bado haijaanza kulimwa, bado imesimama. Na tunaomba ya kwamba serikali iangalie hii mambo na barabara, sababu sisi wakaaji wa Vihiga, barabara ilipokuja ilifika Nyanza na ikasimama, haisongi. Na kuanzia saa hii tunaomba serikali tusaidie hii barabara ifike Maseno kwa haraka, sababu barabara wakati ilikuwa inazinduliwa ilikuwa itoke Maseno kwenda Kombewa, na waligeuza ikatoka Kombewa kukuja Maseno. Kufika boundary ya Nyanza barabara ikasimama. Inakuwa ya kwamba kuna ubaguzi ndani katika hiyo kaunti mbili. Saa hii yenyewe imeanza kazi lakini bado haitembei. Barabara ilianza 2019, 2022, ilipofika hapo ikasimama. Sasa hatujui ya kwamba venye ilisimama hapo ndio ilifaa ifike, ama hapo ndio Maseno, ama hapo ndio mwisho ya hiyo barabara.